Na huwa yanakuja bila taarifa. Hii mtatumia tumia siku mbili tatu utakapokuwa na mgonjwa huko. Sawa?
Haya mume wangu, ngoja tu nikamwangalie mama. Akiendelea vizuri nitawahi kurudi mapema. Ila kama itakuwa mbaya basi nitakujulisha.
Hata usiwe na haraka mke wangu. Hakikisha kwanza mama anapona ndo unarudi, sawa? Mimi mwenyewe nitaangalia hizi siku mbili tatu naweza nikaja. Sawa?
Okay mama. Bye.
Ah. Boda.
Nampeleka wapi?
Nani hapo Mbezi bei gani?
Ah, Mbezi kwa 10,000.
Eh. Sasa tutanunua hata matunda.
Asante.
Ah, poa basi umeendesha vizuri, sawa?
Haina maana.
Ah. Eh. Anakuja, nadhani tukutane hapo kwa Lampard Electronics Kariakoo hapo. Eh, maana huyo ndo anauza TV original. Hata ukinunua TV kwake lazima anakupa warranty ya kuanzia mwaka. Eh, huyo hana mbambamba kabisa. Eh. Ah, basi poa. Eh, jengo la Msimbazi hapo hapo. Ah, poa.
Halo mwanangu.
Eh, mama mkwe, shikamoo.
Ah, baba hapo unaendeleaje?
Ah, mimi naendelea vizuri. Vipi hospitali umeshatoka?
Eh, mwanangu nimetoka na sasa hivi naendelea vizuri kabisa baba.
Ah.
Eh.
Ah, maana mke wangu alivyoondoka huko aliniambia una hali mbaya. Kwa hiyo nikawa nataka kujua vipi na ameshafika huko tayari.
Eh, ameshafika baba na bado uliompa amenifikishia amefika.
Ah, sasa sababu simu yake naipigia afu hapatikani, ndio nikawa nasema kama uko naye hapo mpe simu niongee naye na shida naye.
Eh. Eh, baba na ametoka muda si mrefu ameenda kwa mjomba wake na simu yake imezima chaji.
Ah.
Eh.
Ah, basi sawa mama mkwe, ugua pole.
Ah, asante baba.
Ah. Kaka, wanawake wanasemaga sisi ni mbwa, ila wao ni mbwa mara mia. Unamuona yule pale mwanamke yule ni mke wangu na ameniaga, ameenda kwa mama yake kusalimia mama yake anaumwa. Sawa.